Series hii inaanza mwezi wa 6 mwaka 2021. Msichana wa miaka 17 aliyejulikana kwa jina la Lea akiwa kwenye pati na marafiki zake, na wote walionekana kuwa na furaha sana. Lakini Lea alikuwa na mambo mengi sana yaliyomsumbua na akaendelea kunywa pombe sana. Lea akamfuata jamaa mmoja na kumwambia, naomba madawa ya kulevya. Lakini jamaa akakataa na kumwambia, umeshakula dawa nyingi sana siku ya leo, siwezi kukupa dawa nyingine. Lakini Lea wala hakusikia, akaiba zile dawa kwa jamaa na kukimbilia mtoni ambako alikaa mwenyewe. Lea alitaka kujiua. Alipotaka tu kunywa zile dawa zote kwa pamoja, akaona kitu cha ajabu mbele yake. Alipoangalia akagundua ni mkono wa mtu uliokauka ukiwa umevaa bangili ya silver. Lea akachanganyikiwa sana kuona kile alichokiona. Anaamua kupiga simu polisi. Askari wa upelelezi aitwaye Ben anamwambia wataangalia watu wote waliopotea kama yule mtu ni miongoni mwao. Kwa kuangalia ile mifupa, Lea alijua kabisa kuwa yule alikuwa ni kijana wa kiume. Lea akamuuliza askari, je, vipimo vinaonyesha huyu jamaa alijiua? Lea aliuliza vile kwa sababu alimkuta yule jamaa sehemu yeye aliyotaka kujiua. Askari akasema inawezekana, lakini hadi pale uchunguzi utakapopatikana ndipo tutakapojua. Baada ya hapo polisi wakawapigia wazazi wa Lea ili waje wamchukue. Wakiwa njiani, mama yake alikasirika sana, kwa nini alienda kwenye pati bila kutoa taarifa kwa wazazi wake. Lakini baba yake Lea alitulia, maana yeye hakutaka kumkemea Lea baada ya yale mambo aliyoyaona. Lea anafika nyumbani kwao. Nyumbani kwao wanaishi na baba, mama, babu na bibi yake. Anaingia moja kwa moja chumbani kwake. Asubuhi ilipofika, Lea anaamka, anakuta chumba chake kimebadilika na kuna mvulana walilala pamoja kwenye chumba chake. Anashtuka na kwenda kwenye kioo. Anajishangaa sana kujiona kuwa amekuwa mwanaume na amevaa bangili aliyoiona kwenye ule mwili uliookotwa mtoni. Ndugu mtazamaji, unapoangalia hadithi zetu tunaomba usubscribe, maana ukisubscribe unatusaidia sisi tuendelee kufanya kazi hii kwa urahisi zaidi. Asante. Na hapo ndipo alipogundua nafsi yake ipo kwenye mwili wa yule kijana wa kiume, na baadaye anakuja kujua kuwa jina lake ni Ismail. Ismail aliishi pamoja na mdogo wake Sufiani pamoja na baba yake na mama yake, na wao walikuwa ni Waarabu. Lakini Lea akiwa kwenye mwili wa Ismail anawaambia wazazi wake kuwa yeye sio mtoto wao, lakini wazazi wake hawamjibu chochote, wanadhani kijana wao amechanganyikiwa. Baada ya kutoka nje, Sufiani anatoa kichekesho, lakini anashangaa kuwa Ismail wala hamjibu, ingawa anakijua kichekesho hicho na siku zote huwa anamjibu. Lea akajaribu kumwelezea Sufiani kuwa yeye sio kaka yake bali ni msichana na anaitwa Lea, lakini pia anashangaa kwa nini ametokea kwenye mwili wa Ismail. Sasa Sufiani anamwambia, acha uongo bwana, na kama kweli wewe umetoka kwenye ulimwengu wa mbele na wewe ni msichana, basi nenda pale pale ulipotokea, nina uhakika utarudi kuwa wewe wa kawaida. Kabla hawajamaliza mazungumzo, baba yao anatoka na kuwachukua wote wawili kwenda nao shambani ambako yeye anafanya kazi. Lakini Sufiani anajaribu kumchanganya baba yake ili amsaidie Ismail atoroke, na kweli anafanikiwa kutoroka. Anaenda moja kwa moja hadi barabarani, anaona magari yakipita na kila akiomba lifti hakuna hata mmoja anayesimama kumpa lifti. Baadaye anaamua kuvua shati ili gari la wanawake likipita watamtamani kifua chake na kusimama. Na ni kweli gari linapita likiwa na wasichana wawili wanampa lifti. Baadaye wanapita kwenye shule aliyokuwa akisoma wakati ujao, na anaiona ile shule imechoka sana. Anaamua kushuka kwenye gari ili aiangalie vizuri na kutaka kujua ni nini kimetokea hapo. Na hapo ndipo alipojua kuwa maisha yake yamerudishwa nyuma, na siku hiyo ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 1991. Lea anachanganyikiwa sana na anakaa chini anaanza kulia. Mwanamke mmoja anayeitwa Patricia anamuona Ismail. Wawili hao wanafahamiana. Patricia akamfuata Ismail akamchukua na kumwambia, twende nikupeleke kwa marafiki zako. Lea alishangaa sana baada ya Patricia kumpeleka moja kwa moja kwa bibi na babu yake ambao ni wazazi wa baba yake. Babu na bibi yake walionekana ni vijana sana wakati huo, na wao wala hata hawakumtambua. Patricia anamchukua Lea hadi kwa marafiki zake, lakini kumbe wale ni wazazi wake, yaani Steven pamoja na Karen. Wazazi wake walikuwa bado wapo high school, na hapo ndipo alipojua kuwa wazazi wake na Ishmael walikuwa ni marafiki na walikuwa wameanzisha bendi yao ya pamoja. Lea akiwa kwenye mwili wa Ishmael akawaambia, mimi ni mtoto wenu kwenye ulimwengu ujao, lakini wawili wale hawakumwelewa bali walimcheka tu na kumshangaa. Patricia akawaambia sasa wapige mziki ili awaangalie na kujua kama wiki ijayo atawapa dili la kuperform au la. Lakini Lea hakuweza kupiga chochote hadi Patricia akaamua kutowaweka kwenye show ya wiki ijayo na akaamua kuondoka. Lakini baba yake Ishmael anakuja pale akiwa amekasirika sana, anamwambia mtoto wa mwenye shamba alimuona Lea akitoroka. Anamchukua Lea na kuamua kuondoka naye. Lea akiwa ndani ya gari anahuzunika sana kwa kuwa anajua yeye kutojua vitu anaharibu maisha ya Ishmael. Baadaye akiwa nyumbani anakuta kitabu cha Ishmael kimeandikwa nyimbo nyingi sana, na ndipo anajua kuwa Ishmael alipenda sana mziki. Lea anaamua kuchukua kile Kitabu na kwenda kukificha sehemu na kusema, nikikuta kitabu hiki baadaye nitakaporudi ulimwengu ujao, kweli nitajua siko kwenye ndoto. Bae, mtoto wa mwenye shamba ambako baba yake na Ishmael anafanya kazi, anamkuta Lea akiwa kwenye mwili wa Ishmael akificha kitabu chake, lakini Bae anamcheka kwa kutoroka shamba na anamwambia kuwa kesho watakutana shuleni, na ndipo Lea anajua kuwa Bae pamoja na Ishmael walisoma shule moja. Bae anamsukuma na kuondoka. Lea alipoenda kuoga alijishangaa sana na akajikuta amelala usingizi kwenye bathtub. Anaamka kutoka usingizini akiwa kwenye mwili wake wa kawaida. Anaangalia tarehe, anaona ni tarehe 15 mwezi wa 6 2021. Na sasa Lea akajua kuwa alikuwa ndotoni, akaamua kwenda kucheki mtandaoni ni nini kinaendelea. Akaona polisi wanataka kutoa taarifa kuhusu ule mwili aliyoukuta mtoni. Anaamua kwenda kusikiliza, ila kabla hajaenda anaamua kwenda kucheki kile kitabu kama kipo pale alipokifukia. Anashtuka sana kuona kitabu kipo kama alivyokiweka, na anadhani kuwa Ismail aliuawa na watu. Na sasa amewaza sana, anasema labda nilipewa huu mwili ili nizuie kifo cha Ismail. Baadaye anakutana na rafiki yake Roma, anamsimulia kila kitu kilichotokea, ingawa rafiki yake wala hata hamuamini. Kwenye kikao na polisi, mpelelezi anasema, jamani, bado hatujautambua mwili huu ni wa nani. Lakini Lea anainuka na kusema, nina uhakika huu mwili ni wa Ishmael kwa sababu Ishmael alipotea miaka 30 iliyopita na kielelezo chake kilikuwa ni ile bangili. Wazazi wake wanashangaa sana, lakini Sufiani mdogo wake na Ishmael anapiga yowe na kuwalaumu sana polisi kwa kutomtafuta kaka yake kipindi kile amepotea, kwa sababu wao ni Waarabu. Na Lea alipomwangalia Sufiani alimuona Sufiani amekuwa wa tofauti sana sasa, maana ni mtu mzima. Baada ya kile kikao, Lea anarudi nyumbani moja kwa moja chumbani kwake na kujifungia akisoma kile kitabu cha Ishmael. Asubuhi iliyofuata Lea anajishangaa sana kwa sababu aliamka kwenye mwili wa mama yake Karen siku ya tarehe 16 Juni 1991. Baadaye anaona boksi jekundu lenye picha za mama yake pamoja na Ishmael, lakini pia ndani ya boksi anakuta kuna medali. Medali hiyo ilionyesha kuwa mama yake Lea pamoja na Ishmael walitaka kwenda Paris, na ndipo alipogundua kuwa mama yake na Ishmael walikuwa na mahusiano. Baadaye Lea anatoka anakutana na bibi yake ambaye ni mama yake kwenye mwili huu. Sini inayofuata Lea anaenda shule. Akiwa shule anakutana na Steven ambaye ni baba yake na Lea. Baadaye Ishmael anakuja na kuambia anashangaa leo amejikuta amelala kwenye bathtub, lakini pia Ishmael analalamika sana kuwa hakioni kitabu chake, anadhani amekipoteza. Lea ambaye sasa yupo kwenye mwili wa mama yake Karen anamwomba Ishmael amsindikize sehemu. Lengo lake lilikuwa ni kujua kuwa je, Karen ambaye ni mama yake pamoja na Ishmael walikuwa na mahusiano? Wawili hao wanaenda moja kwa moja hadi kwa Patricia na wanamwomba msamaha, na Ishmael anaamua kupiga mziki mbele ya Patricia ili kumwonyesha kuwa ana uwezo wa kupiga mziki, lakini Patricia anafurahia sana, anakubali kuwapa show ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 21 Juni 1991. Baada ya hapo Lea pamoja na Ishmael wanaenda moja kwa moja shambani ambako baba yake Ishmael anafanya kazi. Ishmael anaamua kuiba bangi, lakini baadaye Bae anatokea, yaani yule mtoto wa mwenye shamba, anatoa bastola na kuwatishia. Wawili hao wanaamua kuondoka na kwenda mtoni. Lea anajua Ishmael na Karen, yaani mama yake, walikuwa na mpango wa kwenda Paris kuimba kule na kutafuta show mbalimbali, lakini hawakumwambia Steven ambaye alikuwa ni mpenzi wa Karen. Lea akiwa kwenye mwili wa Karen anataka kumbusu Ishmael, lakini jamaa anakataa, anamwambia sisi ni marafiki na nisingependa kumkosea Steven. Na hapo ndipo Lea anajua kuwa Karen, yaani mama yake, hakuwa na mahusiano na Ishmael. Na baada ya tukio hilo, Lea akaanza kupata hisia juu ya Ishmael. Muda huo wawili hao wanatoka moja kwa moja hadi kwa Steven kumwambia mpango wao wa kwenda Paris, lakini Steven anakataa kuwa yeye asingeweza kwenda Paris kwa sababu asingeweza kuacha kazi, yaani kazi ile anafanya pamoja na baba yake. Ishmael anamwambia, mimi sina kinachonifanya nibaki hapa, ninasubiri jibu lenu la mwisho. Steven anakasirika sana, anaanza kuhisi kama kuna kitu kati ya Karen na Ishmael. Lea akiwa kwenye mwili wa Karen anaenda nyumbani kwao na mama yake Karen anamuuliza kama amesha apply chuo cha muziki, maana leo ilikuwa ni siku ya mwisho ya application. Lakini Lea anamwambia mama yake, mama, mimi sina mpango wa kwenda chuo, ninataka kusafiri kwenda Karen na huko nitafanya shows, jambo ambalo linamfanya mama yake asifurahie. Akamwambia, hutoweza kwenda, inabidi uende chuo cha mziki. Usipo apply leo, mimi nitafanya hivyo kwa niaba yako. Usiku ule Lea anaenda kulala. Anapoamka siku inayofuata anajikuta kwenye mwili wake wa kawaida na ni tarehe 16 Juni 2021. Lea anamwangalia mama yake na anagundua kuwa hakwenda Paris ili tu Aolewe na baba yake. Lea anaamua kuambia wazazi wake, mngekubali kwenda Paris, mngekuwa ni bendi yenye mafanikio makubwa sana. Wazazi wake wanashangaa na kujiuliza amejuaje hayo yote? Lakini Lea anakwenda zake shule, anaamua kumhadithia rafiki yake Roma ambaye anamcheka sana na kumwambia, unawezaje kumpenda mtu aliyefariki miaka 30 iliyopita? Sini inayofuata Lea anagundua kuwa polisi wameshapata ushahidi na yeye alikuwa sahihi kuwa ule mwili ulikuwa ni wa Ishmael. Baadaye aliporudi nyumbani, anakuta askari wa upelelezi akiwa nyumbani kwao, anawahoji wazazi wake juu ya kifo cha Ishmael. Lea anawalaumu sana wazazi wake maana walimjua sana Ishmael, lakini wamekataa kuwasaidia polisi. Wazazi wake wanamwambia ni kumbukumbu ya maumivu sana na wasingependa kuikumbuka hiyo. Lea akaingia ndani na kuiba iPad ya mama yake na kuanza kusearch. Akakuta messages za mama yake akimtumia mtu asiyejulikana zikisema kuwa amemmisi sana. Anajiuliza maswali mengi sana, kwa nini mama yake hakumkimbia baba yake miaka 30 iliyopita na sasa anamchiti? Lea alipoenda kulala anasikia wazazi wake wakigombana na baba yake akisema atawaambia polisi kila kitu. Lea anaamua kumfuata baba yake nje na kumwomba baba yake amwambie kila kitu, ila baba yake anasema tulikuwa na show tarehe 21 Juni 1991, lakini Ishmael hakuja maana alivuta sana bangi na baadaye tukamkuta amefariki. Lea anaingia chumbani kwa wazazi wake kwa siri, anakuta picha ya Bae akiwa ameumizwa sana usoni. Anaanza kujiuliza labda Bae ndiyo aliyemuua Ishmael kwa sababu Ishmael alikuwa akienda shambani kwa kina Bae kuiba bangi. Lea anakwenda kulala. Alipoamka anajikuta ameamka kwenye mwili wa Bae. Ilikuwa ni Juni 17, 1991. Usiku ule Bae alikuwa na demu aliyeitwa kwa jina la Jenifa, lakini Lea akiwa kwenye mwili wa Bae hakumjua yule demu, kitu ambacho kilimfanya Jenifa akasirike sana na kuondoka kwa hasira. Lea anavaa nguo za Bae na kuelekea shule. Baadaye wakiwa kwenye basi la shule, anaingia msichana Sadra ambaye baadaye atakuja kuwa mke wa Bae. Marafiki wa Bae wanaanza kumchokoza msichana huyo, lakini Lea akiwa kwenye mwili wa Bae anawakataza tabia hizo. Marafiki zake wanamshangaa sana kwa sababu Bae hakuwa na tabia za huruma kiasi hicho. Walipofika shule, Lea anaenda kuongea na Ishmael chooni. Anamwambia Ishmael, mimi nimekusamehe kwa kuiba bangi shambani kwetu, sitaki tupigane. Lakini Ishmael anamwambia ni lazima tupigane mbele ya wanafunzi wote, kwani wewe ulizoea sana kunifuatilia na kunionea. Lakini Lea alijua kuwa hatoweza kumzuia Ishmael, na namna pekee ya kumzuia Ishmael ni kuweza kumpiga mbele za watu. Muda wa kupigana ulipofika, wawili hao walipigana sana. Lea aliyekuwa kwenye mwili wa Bae akamshinda Ishmael na baadaye akarudi nyumbani kulala. Siku iliyofuata akaamka kwenye mwili wake wa kawaida, akaingia mtandaoni kucheck habari, lakini akaona kuwa bado Ishmael alikuwa amefariki, maana yeye alijua kuwa akimpiga Bae, Bae hatomuua Ishmael. Lea akachukua baiskeli yake na kumfuata Bae ambaye anafanya kazi kwenye kampuni ya baba yake, ambako pia mama yake Lea anafanya kazi huko. Lea akamtafuta Bae akamwambia kuwa wewe ulimuua Ishmael hapo zamani, kitu ambacho Bae alikataa sana. Lea anapoondoka anaona mama yake na Bae wakiongea, lakini baadaye wanapigana mabusu, jambo ambalo lilimuumiza sana, na alijua kuwa mama yake anamchiti baba yake na Bae. Lea aliporudi nyumbani anakuta wazazi wake wamekiona kile kitabu cha Ishmael ambacho miaka ya nyuma Ishmael alisema kitabu chake kimepotea. Wanamuuliza umepata wapi hichi kitabu? Basi kwa maswali yao wakamfanya Lea aongee kila kitu kilichomtokea, na baadaye akamwambia baba yake kuwa mama yake anamchiti na Bae. Baba yake akashangaa sana, ikamuuma mno. Baada ya tukio hilo, mama yake Lea akaamua kuhama nyumba. Lea akamwita rafiki yake Roma ili waweze kukaa naye usiku ule, lakini muda wa kulala ulipofika, Roma akaamua kuutega kamera ili kuona nini kinachotokea usiku baada ya Lea kubadilika. Na Lea alipokwenda kulala alitamani sana angeingia kwenye mwili wa baba yake, yani Steven, lakini akajikuta ameamka kwenye mwili wa mwanamke mwingine anayeitwa Patricia. Siku hiyo Ismail alikuwa amegombana na familia yake, akaenda kumwomba Patricia ili alale kwake. Patricia alimtamani sana Ishmael hadi pale wawili hao wakajikuta wakilala pamoja wakifanya mapenzi. Licha ya kuwa umri wa Patricia ulikuwa mkubwa sana, Ishmael alifanya naye mapenzi hivyo hivyo. Siku iliyofuata Lea akaamka tena, lakini ile kamera haikurekodi kitu chochote cha ajabu. Jioni akiwa kwenye mishe zake akakutana na baba yake akiwa amelewa sana, anaamua ambebe mpaka nyumbani, anamlaza na kumpumzisha. Na siku iliyofuata sasa Lea akaamka kwenye mwili wa baba yake, yani Steven, na ilikuwa ni tarehe 20 mwezi Juni mwaka 1991. Siku ile Lea akiwa kwenye mwili wa Steven alikuwa kazini kwa baba yake. Karen anakuja na kumchukua akimwambia, mpenzi, twende kwenye mazoezi, kesho tuna show. Wawili hao wakaenda kwenye show yao, lakini siku iliyofuata Lea anaamka kwenye mwili wake wa kawaida, na ilikuwa ni siku ya mazishi ya ile mifupa ya Ishmael, kwani polisi walisharuhusu familia yake iweze kumzika. Baada ya mazishi hayo, Lea hakutaka tena kurudi kwenye miaka ya nyuma. Sasa anaamua kutolala kabisa, ananunua energy drink nyingi sana ili zimsaidie kutolala, lakini baadaye anajikuta amelala na sasa anaamka kwenye mwili wa Ishmael tena. Siku hiyo ilikuwa ni tarehe 21 Juni 1991, siku yao ya show. Na sasa Lea kwenye mwili wa Ishmael anaenda kwenye show. Ugomvi unatokea mara Steven baba yake na Lea anatoa bastola na kumpiga Ishmael, lakini kumbe risasi ilimkosa na Ishmael akaangukia mtoni. Lakini baada ya muda fulani Lea akiwa kwenye mwili wa Ishmael anaamua kurudi akitokea mtoni. Wenzake wanashangaa sana kumuona akiwa hai, maana walijua kuwa ameshafariki, na Steven alitaka kwenda kujisalimisha polisi. Wenzake walikuwa wakimzuia asiende, na sasa wanaamua kuanza kufanya show, na wanafanya show vizuri sana. Kila mtu aliyekuja kwenye show ile alifurahia. Wanatoka wakiwa na furaha nyingi mno, wanaenda sehemu na kujilaza chini wakifurahia mafanikio yao ya show yao ya siku hiyo. Lakini Lea alionekana ni mwenye furaha zaidi kwa sababu alijua kuwa ameokoa maisha ya Ishmael. Asante sana, tafadhali subscribe.